Ni kazi kubwa imefanyika, lakini vile vile ni mwitikio mkubwa wa wananchi ambao wameitoa kwa serikali yao ya awamu ya tano. Tukikuja hapa mwaka jana, taarifa ilikuwa inaonyesha vyoo bora tulivyokuwepo navyo vilikuwa asilimia 28 mara ya kwanza kabisa mwaka jana, lakini tukaenda 24, ikaenda ikapanda tukaja 34, lakini leo unasikia tunaambiwa asilimia 69.5. Kwa na kila sababu wananchi wanapokuunga mkono unatakiwa kuwapa moyo ili waone kazi wanayoifanya inathaminika na imetambulika. Katika hili wananchi wa Kwimba hamjaniangusha, tupo vizuri. Kwimba oye!
Piga makofi mengi sana.
Kwa hiyo sina wasiwasi kwamba tutatimiza asilimia 100. Tutafika tu, au vipi? Wanaosema tunafika 100, hebu nyosheni mkono. Kwimba oye! Nafikiri umeona, sio mimi nimeahidi, wananchi wameahidi kwa sababu mimi naongea, mimi nasimamia, wao wanatekeleza.
Ndio. kabisa,
Lakini vile vile pia ukiangalia kuwa na asilimia 98.8 ya wananchi wanaotumia nini vyoo, acha vyoo bora, vyoo bora ni asilimia 69.5, na yenyewe pia ni hatua kubwa, kwa sababu huku ilikuwa ni kama sijui niseme ni tamaduni au ilikuwa ni nini, vyoo tulikuwa hatuvitilii nini mkazo. Kutokuwa na vyoo ni aibu, ni aibu mtu kutokuwa na choo mpaka uje ufanyiwe kampeni ya kujenga nini choo. Unapojenga nyumba inatakiwa iendane sambamba na nini na choo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mpoto, mwitikio wa wananchi wa Kwimba ni mkubwa mno kwenye swala zima la vyoo. Sina wasiwasi kwa sababu wamenionyesha kutoka asilimia 24 mpaka 69.5, na tunasema tu asilimia 9.5, lakini kihesabu huwa tunairound, si ndio? Ni asilimia 70. Tuna asilimia ngapi? Tumeona Mpoto. Kwa hiyo naamini kabisa tutakwenda vizuri. Mtufikishie salamu zetu kwamba sisi tumepokea maelekezo, maagizo tunayatekeleza.
Asilimia 69 ambayo Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya amesema hii kihesabu tunasema ni 70, ni kweli, lakini bado kwa maana asilimia 70 hatujafika pale panapotakiwa kufika. Ni kweli ni ahidi kama Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyosema kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 sisi tutakuwa tumeshafika kwenye asilimia hiyo ambayo ni nzuri 100. Na wananchi mmesikia wenyewe wakisema kwamba tuko tayari kabisa kukataa hali ya uchafu kwa maana ya kunya mahali ambapo sio penyewe. Kwa tunashukuru na tunawatakia kila la heri na kwamba tunawakaribisha hiyo tarehe 30 mwezi wa 10 wa 9 mfike kutuona jinsi tulivyo. Asante sana kwa jitihada ya Wizara ya Afya jinsi ambavyo imewawezesha nyinyi mkafika. Asanteni na washukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.